Vipi? Hii hapa inaitwa Hits21. Unaweza ukasubscribe YouTube kupitia channel yetu ya Hits21. Andika Hits21 unapata info zote za burudani na michezo. Leo katika Ubeti Mfalme bwana, nipo na jamaa moja anajitaga TOD. I say, hatari sana leo. Bwana TOD, mambo vipi?
Yeah, kama kawa bro.
Fresh fresh.
Kama kawa.
Naona good sana mwanangu. Kisaya ni nini, mambo mengi sana.
Kibabe.
Hebu niambie, tunakuwaga tuna issue moja ambayo inahusiana na Ubeti Mfalme.
Tai ndefu. Yeah. Yeah.
Katika hii ngoma yako ni ukitoka.
Yeah.
Hii ngoma mwanangu, tumeingia mtaani.
Yeah.
Kuna watu tumeongea nao, yani wale mafansi wako. Hii ngoma ni katika hii ngoma yako ubeti gani wanaoelewa? Hebu Tempe.
Oi.
Yeah.
Niambie, yani umeingia mtaani, niambie watu wanazungumziaje hii ngoma?
Mtaa kwa mtaa kwa ngoma hii kuna ubeti ule wa pili ule.
Hey. Hey.
Naona umeshinda ule, ndio umeonekana ubeti mfalme.
Yani watu wanazungumzia sana.
Labda tujue TOD anauelewa ubeti gani katika ngoma yake.
Yeah.
Hebu TOD tuambie katika hii ngoma yako ubeti gani ambao wewe unauelewa sana na kweli unasema uliandika sana hii kitu?
Unajua siku zote kwenye mziki sio?
Yeah.
Ukiwa una hustle kuna watu wengi sana, kuna positive watu na watu negative unajua. Kuna watu wengi sana watakupa motivation, watakumotivate kwamba bwana anatakiwa ufike sehemu fulani, unakaza mwanangu.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna watu wengine wanakuwa vile yani, lakini wanaelewa unajua.
Yeah.
Ndio maana kuna verse fulani hivi ya pili imefanya wanasahau misoto niliyopitia, wakiomba collab na wabania, na wengine wale wale vipele wanakufuata leo na juzi walikuona, yeah.
Unaelewa.
Ndio hivyo yani inakuwa unajua. Wanasahau misoto ambayo umepitia unajua.
Umepitia, hey.
Yeah. Wakiomba collab, jamaa ananibaniaga collab unajua siku zote, lakini wale wale ambao walikuwa wanakusnitch mara ya kwanza unajua.
Kwa hiyo huu ndo ambao ubeti kwako kweli na wewe unasemaga. Yaani ukisikiliza hii ngoma na wewe unasema huu ubeti niliandika.
Yeah. Siku zote yani, afu niliandika kwa uchungu sana ambapo najua kweli ipo inatokea unajua.
Kwa hiyo ishakutokeaga nini mzee baba?
Haijai kunitokea unajua, haijai kunitokea kwa sababu bado nipo kwenye kuhustle siku zote, lakini inatokea unajua.
Bado upo kwenye kiasi kwasi.
Hata katika maisha inatokea sana unajua.
Yeah, that's good, that's good. Yeah, that's good. Yeah.
Unapohustle watu, huyu jamaa vipi, mbona anauza mahindi, huyu jamaa vipi, mbona anauza chungwa, lakini mwisho wa siku una gari, wale wale ndo wanakuomba lift. Yeah.
Hatari sana, hatari sana.
Yeah.
Eh bwana, Hits21 ile kitu tunaitaga Ubeti Mfalme, tulikuwa na TOD. TOD ametuambia ubeti ambao anauelewa sana katika ngoma yake ni ubeti wa pili. I say, hatari sana, amezungumzia maisha fulani ya mtaani ambayo watu wanaishi kila siku. Then tufanye kitu kimoja. Atupe kwanza ubeti kwanza wa pili afu tuone kwanza kweli ubeti kweli unagusa street. Twenzetu TOD.
Yeah. Wanasahau misoto niliyopitia, wakiomba collab na wabania, na wengine wale wale vipele wanakufuata leo na juzi walikuona.
Kolabo tina wabania na wengine wale wale vipele wanakufuata leo na juzi walikuona. Tunasemaga muda ni mali, vile vikao vya umbea kipaji. Hata ukivaa Gucci wanasema skini, wanasengenya. Yeah. Hata ukifuga rasi wanasema uzi, wanakubeza.
Dvj Tempe.
Mpira upo kati na refa hajafika, piga firimbi. Maisha ni fumbo kubwa, hela kawa striker ila kipimbi. Wanarusha kopo ndani zina mkojo, wanakushusha. Kipindi unafanya show unajuana na madogo, wanakuchuza. Wanakuchuza. Walileta zogo usikaze, wakutoe akili usipande, upate majeraha ya kande, walivyo binadamu ngozi nyeusi kila upande.
Ukitoka watakupenda, japo nyuma walitukana, walikona kama fara, kama fara. Ukitoka watakupenda, japo nyuma walitukana, walikona kama fara, kama fara. Ukitoka watakupenda, japo nyuma walitukana, walikona kama fara, kama fara.
TOD. Kenny Touches. Vani Music.
Tunasemaga muda ni mali. Unajua eh?